Yaani Krismasi na mwaka mpya. Wahadzabe nchini Tanzania wao walisherekea toka mwezi Novemba.
Sisi huwa hatufuati hizo tarehe. Sisi majani haya miti yanapovaa nguo mapya, sisi tayari tumeshapita huko, tumeshasherehekea kabla mvua hii ya mwezi wa 12 haijaanza, tayari maandalizi yote tayari na sherehe inaanza. Etebe safi munae.
Ngoma, michezo na milo ya pamoja ni utaratibu wao wa kufunga mwaka.
Anasema sisi wakati wa sikukuu, wakati wa kumaliza mwaka, huwa kuna vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kusherehekea. Tunatumia asali kwa sababu huwa kuna asali ambayo inaiva kabla mwaka haujafika, alafu kuna midabi na kwanza
Babe.
na mibuyu ama na haya na nyama, lakini chakula ni ile ile, ila sasa tunakutana kwa kujumuika kwa pamoja.
E amana.
Ninakuumbaumba, ninakucheperehe, ninakuumbaumba, nikite.
Kuna sehemu maalum ambaye kila kaya inatakiwa ifike pale, ambaye hata mwingine ambao kama yuko eda chini anaweza akajua tu kwamba wako wanasherekea, akalenga moja kwa moja kule, sio kwenda kwenye nyumba ya mtu.
Kakakate. Kakakate labuda kabila iche
Kama ilivyo kwenye jamii nyingine, hafla hii hutumika kumaliza migogoro miongoni mwao na kushauriana mambo ya baadaye.
Lakini siku hiyo sasa, sikukuu sasa, watu wote wameshakutana na wazee wa kila design wapo pale. Siku hiyo kama ni wanawake watashauriwa, naona waache kabisa na wakamatani mkono, na kama ni wanaume siku hiyo watakosolewa na watasameheana na maisha yao inaendelea kama kawaida, hawatafungiana tena bifu.
Zawadi si jambo geni kwao.
Kama ni zawadi, naweza nikachukua mishale miwili nikaamua tu kumzawadia mwenzangu, nikasema sasa mimi kwa mwaka huu bwana, nimeamua nikuzawadie mishale miwili ya sumu, au kwa mwaka huu bwana, mimi nimeamua nikuzawadie upinde mpya hii hapa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo sisi tunapeana zawadi. Kwa upande wa wanawake nafikiri wana maandalizi yao wanawake kwa wanawake. Kwa hiyo yeye kama ameona mwenzangu ya kwamba leo mimi nitamzawadia fulani kitu fulani, kama ni ushanga, wanamshonea ushanga ya kwamba namzawadia hii, ndio wao yeye ameshapanga.
Kilimo na shughuli za ufugaji zinaendelea kuathiri mazingira asilia ya jamii hii na tayari wameanza kupoteza baadhi ya desturi zao kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu.